Kadri dunia inavyobadilika kwa kasi, ndivyo stadi za maisha zinaendelea kuwa nguzo muhimu zinazomwezesha mtu kukabiliana na changamoto za kila siku katika kufanya mambo kwa ufanisi mkubwa na kujenga familia bora na jamii yenye ustawi.
Kama hauna sasa stadi ya maisha, huwezi hata ukafanya biashara vizuri.
Kutokana na umuhimu mkubwa wa stadi za maisha katika kujenga watoto na vijana wenye uwezo wa kujitambua na kujitegemea, Taasisi ya Uwezo Tanzania kwa kushirikiana na Sawa Wanawake Tanzania kupitia mradi wa stadi za maisha na maadili wamefika katika kijiji cha Mela kilichopo halmashauri ya Mvomero mkoani Morogoro kuzungumza na wazazi pamoja na walimu, lengo likiwa ni kutambua nafasi na umuhimu wao katika kukuza stadi za maisha kwa watoto.
Tafiti zinaonyesha kwamba stadi za maisha mtu anazaliwa nazo tangu anapozaliwa na anaanza kukua nazo katika jamii anayokuwa. Ina maana vijana wetu tulio nao leo kama hawana uwezo wa mawasiliano vizuri, hawana uwezo wa kushirikiana na watu vizuri, sisi wazazi ndio tunatakiwa tufanye nafasi yetu tukishirikiana na walimu kuwasaidia watoto waweze kupata hizi stadi muhimu kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo kama nilivyosema, tafiti zinaonyesha kwamba stadi hizi watu wanazaliwa nazo, lakini tafiti pia inaonyesha kwamba tafiti wa Alive, tafiti wa stadi za maisha na maadili, kwamba utafiti tuliofanya mwaka 2021 ambaye ripoti yake ilizinduliwa Dar es Salaam mwaka 2022 Januari, unaonyesha kwamba watu wenye umri mkubwa wana mahiri kubwa ya stadi za maisha na maadili ukilinganisha na wenye umri mdogo. Kwa hiyo kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba watu wazima wana mahiri hizi ukilinganisha na vijana na watoto, hivyo tumekuja kuwaomba wazazi muwe sehemu ya kipaumbele kuwafundisha watoto kukuza hizi stadi. Kwa mfano, namna ya kuwasiliana vyema na wengine, namna ya kuzungumza vyema. Tunaposema kuwasiliana, kuzungumza vyema. Ushawahi kusikia mtu unamwambia kitu kabla hujamaliza anasema nishajua unachotaka kuongea? Huyo ujue hana stadi ya mawasiliano. Umemwita umsimulie kitu, unasema hata usisimulie, mimi najua. Yaani ujue huyo hawezi, hana mawasiliano. Maanake sehemu moja wapo ya mawasiliano ni kusikiliza. Ujue huyo hawezi kusikiliza. Tusishawahi kuona kuna mtu unaongea naye anakwambia hicho mimi nakijua kabla hujamaliza. Si ipo eh? Maanake huyo sasa anatakiwa asaidiwe, hana stadi ya mawasiliano. Mimi nimekuja kwa Bwana Ngamange namwambia Ngamange hiki na hiki na hiki. Kabla hujamaliza tulia hapo hapo. Yaani ulivyoanza tu kuongea mimi nishaelewa kila kitu. Unaweza kuelewa mtu hajamaliza kuongea? Hivyo hiyo ndo sababu iliyopelekea sisi tukaona kwamba ni vizuri tukaja Mvomero.
Mwingi uliofanyika ulionyesha kwamba wanafunzi wenye stadi za maisha ndio wanaofanya vizuri hata shuleni. Sasa tukaona na hilo sisi tulichukue, tuhakikishe kwamba watoto zetu wanakuwa na stadi za maisha ili waweze kunufaika na elimu wanayoipata, lakini pia waweze kuipata hiyo elimu ikiwa bora kwa sababu wana stadi za maisha zitakazowasaidia kujifunza.
Inaelezwa kuwa kiini cha watoto na vijana wengi kukosa stadi za maisha na maadili ni ukatili unaoanzia ngazi ya familia, yaani unaofanyiwa na wazazi na walezi wao.
Unapokuwa na watoto wako unavyowalea ndivyo ambavyo unatengeneza stadi za maisha. Sasa kama mama wewe ni mkorofi, mwenyewe unamfanyia mtoto wako ukatili, unategemea ule mtoto ataweza kutengeneza stadi za maisha kama kuwasiliana? Mfano tu, mama, mtoto anataka kufanya kitu, unampiga. Anataka kujaribu mama kutoa maoni yake, mama unampiga. Unafikiri yeye anavyokuwa hawezi kujua umuhimu wa kujielezea, hawezi kuona mimi ninatakiwa kujielezea mbele za watu, kwa sababu nyumbani tu amekuwa akikatazwa. Umeona ilivyo eh? Kwamba mzazi una mchango mkubwa wa kumtengeneza mtoto kuanzia chini, na ili uweze kufanikiwa lazima uepuke ukatili. Ukatili ndo kizuizi kikubwa kinachosababisha hizi stadi za maisha zisiwe ndani, zisionekane kwa mtoto.
Je, ni kweli wazazi wenye stadi za maisha hujenga familia zenye maadili na uwezo wa kushirikiana na jamii?
Ili mtoto awe na malezi bora, itabidi mzazi ndio uanze kumlea vizuri mtoto nyumbani. Atakapokuja shuleni atakuwa na ushirikiano mzuri na mwalimu, kwa sababu ukimfundisha vizuri nyumbani, mzazi ukianza kumfundisha vizuri nyumbani stadi za maisha, hata atakapokuja shuleni Atajifunza maisha mazuri na mwalimu wake, atakuwa na ushirikiano na mwalimu vizuri.
Hapa sasa hivi tumeshawaelewa, kwa uelewa wangu mimi tumeshawaelewa vizuri ya kwamba tuwajenge watoto katika stadi za maisha, wawe na adabu, wawe na heshima, wawe na kuheshimu wengine, hata majirani zao, wasiwe kwenye hali ile ya kugombana kila mara. Na sisi wazazi kama wazazi tunawakalisha watoto wetu kuwaelimisha ili wao wapate elimu nzuri, ambapo mtoto akienda shuleni anajua kwamba mi baba aliniambia nini, niwe na busara, niwe na heshima, niwaheshimu wadogo kwa wakubwa.
Stadi za maisha kwanza zinatakiwa tuanze nazo sisi wenyewe. Kwa mfano alivyotufundisha kwamba jinsi tunavyoishi wazazi, mzazi na mzazi anavyoishi ndivyo, yani ndio sehemu ya kwanza mtoto kujifunza stadi za maisha. Kwa mfano unakuta mzazi anamtukana mzazi, mtoto yupo pale. Hapo ndo mtoto kwanza anakuwa anajifunza kitu cha kwanza pale, mtoto anakuwa anakijifunza kitu kibaya. Kwa hiyo mimi nilivyoona stadi ya maisha kwanza tuanze kujifunza kwa sisi wazazi, tunavyoishi sisi mzazi na mzazi, ndio mtoto anaendelea kujifunza stadi za maisha. Tunaanzia pale nyumbani.
Stadi za maisha sio tu ujuzi wa kawaida, bali ni uwekezaji wa muda mrefu kwa familia, shule pamoja na jamii. Wazazi na walimu wanapaswa kupewa mafunzo ya mara kwa mara ili kuwawezesha kutumia stadi hizi kuboresha maisha yao na wale wanaowalea kwa kuwafundisha. Je, unajifunza vipi kuhusu stadi za maisha? Tuandikie maoni yako kwa kukomenti hapo chini. Hii ni Rindimo Media.